Magoli mangapi?
Si chini ya mtaji wa magoli 5.
JKT anakufa.
JKT leo tunammaliza vibaya. Vibaya. Itakuwa ni historia na hata tamani tena kuja kucheza na Yanga.
Jeuri hii mnaipata wapi?
Ubora wa wachezaji wetu. Ubora wa wachezaji wetu tulionao ndio unatupa jeuri sisi wana Yanga. Pepote tunazungumza mpira. Tofauti na sehemu nyingine anazungumza porojo. Mpira haujui. Umenielewa? Ubora wa wachezaji wetu ndio unatupa sisi jeuri wana Yanga kuhakikisha tunatetea ubingwa wa CRDB Federation mara ya 4 mfululizo.
Mnalitaka kombe.
Tunalitaka kombe kweli kweli. Tuna makombe matatu sasa hivi kabatini, tunatafuta mawili, yatimia matano. Tutaulizana mwisho wa msimu.
Sasa nyie mnacheza, mnasema hivi dabi hamchezi tena, lakini mnataka mwe mabingwa. Mnakuwaje mabingwa bila kucheza dabi au Uchebe?
Swali zuri sana mwandishi. Swali zuri sana mwandishi. Nataka nikwambie hatuchezi mchezo nambari 184 na hatupokonywi pointi na hatushushwi daraja na tutatangazwa kuwa mabingwa. Kanuni ziko wazi.
Shukrani sana.
Kanuni ziko wazi. Hata kama tusipopeleka timu uwanjani, pointi 3 zitabaki pale pale. Nataka nikukumbushe Ghana na Libya 2014, Libya alipewa pointi 3, alishia airport. Libya alipewa pointi 3 na alishia airport. Sasa yeye ni nani? Yeye ni nani bodi ya ligi na TFF ashindwa kumpa pointi 3 Yanga?
Ni nani? Asubuhi tulivu ya Tanga. Tanga unaionaje?
Kwanza bwana, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye amenipa pumzi mpaka leo tunakutana tena hapa. Niko Tanga. Ni jiji
Jiji la Tanga.
Jiji la Tanga. Kwanza nimependa hali ya hewa ambayo imekaa safi. Alafu wenyeji wa Tanga walivyokuwa wakarimu, wametupokea kwa shangwe na bashasha nyingi sana. Na sisi wana Yanga tuna deni la kuwajibu wana Tanga.
la kuwalipa
Deni hilo la kuwajibu wana Tanga ni matokeo mazuri dhidi ya JKT. Ni matokeo mazuri dhidi ya JKT. Yakiwa matokeo tofauti, tutakuwa tunaendelea kuwa na deni kwa wanatanga. Sababu ukarimu waliotuonyesha mkubwa mno.
ni
Ni mkubwa mno. Wanasema hata timu yao iliyopo hapa Tanga, Coastal Union, hawajawahi wapa mapenzi kama waliowapa sisi wana Yanga.
Kwamba mmewapa mapenzi makubwa sana.
Sana. Hisia kubwa. Hisia kubwa. Tofauti na kitu kingine chochote. Wameniambia wanatanga kwamba hapa duniani kuna furaha mbili tu. Ya kwanza ukitafuta ukifanikiwa, furaha namba 1. Ya pili ni kuishangilia Yanga. Ndio furaha yako ya maisha.
Sio timu ambayo ipo finali ya kombe la shirikisho.
Yaani sikia. Mimi nataka nikwambie. Umenielewa? Nataka nikwambie kwamba duniani kuna furaha mbili tu.
Ndio.
Ya kwanza kutafuta fedha na ukafanikiwa.
Ndio.
Ya pili kuishangilia Yanga.
Asante baba.
Usipofanya hivi vitu viwili wewe maisha yako.
Kuna timu ipo shirikisho kule, ipo shirikisho finali na nakwambia nao najivunia kweli kweli.
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Kwa watu ambao hawajajua. Sawa? Kilichofanyika jana pale RS Berkane Morocco 2022-23, kaangalie nini kilitokea tarehe 27 mwezi wa pili.
Simlikandwa.
Ngoja kaangalie Simba na RS Berkane walitokaje pale Hili ni kombe la shirikisho.
kwa Mkapa.
Tena kundi D la shirikisho. Umenielewa? Alipigwa goli 2 pale Morocco. Na jana amerudia makosa Na jana amerudia makosa Amepigwa chuma 2.
yale yale. yale yale.
Ana imani ya kwamba anamfananisha RS Berkane na Al Masry wa Misri. Ni vitu viwili tofauti.
Kamara kala hela bwana.
Nakuja huko. Sawa? Yes, mimi nataka niwaambie kwamba wanamfananisha RS Berkane na Al Masry wa Misri. Ni madaraja mawili tofauti. Madaraja mawili tofauti. RS Berkane ana ushuhuda kuwa bingwa. Si mara moja, si mara mbili.
Wamesema anakuja kupindua meza.
Ngoja nikwambie, ndio maana nimekwambia RS Berkane sio Al Masry. RS Berkane sio Al Masry.
Al Masry.
Simba anapigwa nje ndani. Anapigwa nje kwa Mkapa au wapeleke benchi kule Amani kule Zanzibar, bado anachezea.
Wamesema hivi kama mchezo ni Zanzibar Amani, wao hawachezi.
Na sisi tunasema hivi, tuko tayari kuwaunga juhudi. Jezi za hatuchezi tunazo, tutawazimisha.
Wamesema wao hawavai rangi ya kijani.
Ngoja, tutawazimisha jezi za hatuchezi. Tena waongeze hatuchezi, tunaenda kasi.
Wao wamesema hivi hatuchezi international.
Sikiliza, tunaambia Wale bado ubunifu hawana.
ya kwenu loko.
Tunawapa sisi jezi kwamba zimeandikwa hatuchezi, waongezee neno kwa tunaenda kasi. Umenielewa? Hatuchezi, tunaenda wapi?
Kasi.
Tunaenda kasi. Sasa tunataka tuambie Wamea Timba, si waliyataka? Wamea Timba RS Berkane na mpiga Simba nje ndani, na Simba hata ambulia goli dhidi ya RS Berkane.
Nyinyi mbona kama mna wivu sana sasa Uchebe?
Sio tuna wivu, mimi ngoja nikwambie. Mimi siwezi kuwa na wivu na Simba. Umenielewa? Yanga mimi nimefanya vizuri kutoka hatua ya robo finali, ninakupa matokeo ya Yanga. 2022-23 tunaenda kucheza finali na USM Alger. Nilipiga Rivers United kutoka Nigeria goli 2 ugenini. Nikaja kwa Mkapa nikatoa naye sare. Nikavuka kwenda robo nusu finali. Nusu finali nikakutana na Marumo Gallants. Nilimpiga 2.
Wale walioshuka daraja.
Yes, twende. Nilimpiga 2, nikaenda tena South Africa nikampiga 2. Yeye amekutana na timu kutoka South Africa. Umenielewa? Stellenbosch hana ndoto yote. Hana historia yote kwenye mpira wa CAF.
Lakini Nimalizie.
Ngoja nikumalizie. Ametoa, amefanyaje? Kafanya nini? Kashinda goli moja la papatu papatu la kupitia nani? Charles Ahoua. Ni tena ile viala ilishindwa kufanya kazi kutokana na mafuta ya Mwamposa walioenda nayo pale Zanzibar.
Kuna mtu ana Uchebe, kwa mtu ananong'oneza shabiki wa Yanga anaambia eti Kamara alikula hela.
Walipaka mafuta. Yes, huo ndio ukweli uliopo.
Nyinyi mna ushahidi gani?
Mimi nataka nikwambie, mimi Uchebe Yanga ninadhibitisha hili. Kamara jana alichukua hela kwa RS Berkane kwa ajili ya kuihujumu Simba.
Wewe.
Mimi ndo nakupa. Kamara alichukua hela kwa RS Berkane ili kuihujumu Simba.
Nyinyi mna ushahidi gani?
Simba angecheza Aishi Manula wasingepigwa magoli ya kizembe vile.
Nyinyi mna ushahidi gani?
Mimi ndo nakwambia, mimi nilikuwepo huko Morocco.
Wapi?
Mimi si nimetua leo.
Ndotoni au?
Yes, mimi ndo nakwambia. Kamara amechukua hela kwa RS Berkane kuihujumu Simba. Angecheza Aishi Manula asingefungwa magoli ya kijinga.
Mambo kwa ushahidi, Uchebe, mambo kwa ushahidi.
Wakitaka waje, mimi nitaonyesha muamala na namna njia zilizotumika kumpa muamala nani Kamara.
JKT Tanzania dhidi ya Young African leo itakuwa mchezo wa aina gani kwenu?
Yes, huo ndio mchezo ambao ni mzuri. Tuna deni, tumeshawaambia tuna deni na wana Tanga. Wanasema Titei Tanga, sio? Tunakuja Tanga na tumekuja. Tumefika salama. Tanga leo waende kushuhudia soka safi kutoka kwa Pacome Zouzoua, Stefan Aziz Ki, Max Nzengeli, Stefan Aziz Ki, lakini bila kumsahau Clement Mzize, zao la Kiafrika hili. Na sasa linaenda kuwakilisha soka Uingereza. Ndio mchezaji pekee kutoka NBC msimu huu tunamtoa kwenda Uingereza.
Wanasema eti kwamba kikosi chenu kimechoka.
Umenielewa? Sasa ngoja niwaambie, kama anasema kikosi chetu kimechoka, anayewadanganya ni yule chawa ambaye yuko JKT.
Nani huyo?
Jemedari Saidi, sio kumficha.
Kumbe chawa.
Ni chawa. Ni chawa pale JKT. Yule ni chawa. Nataka sasa leo tuna hasira. Tunavompiga JKT tunapiga timu mbili mfululizo. Tunavompiga JKT tunapiga timu mbili mfululizo. Tunapiga JKT, umenielewa? Tunampiga JKT. Tunampiga JKT, tunampiga mwingine ambaye yuko safarini kutoka Morocco.
Wanasema hivi amtoboi kama aliwakazia kule mkatoka sare, hapa mtoboi.
Sasa tunataka tumwambie tunaenda finali. Tunaenda finali ya CRDB Federation kupitia JKT.